Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.
Andika unayeandika faida za kujihuzurisha mbele za Bwana mwaka kwa mwaka. Twende kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 9 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 26. Hebu tuanzie mstari wa kwanza. Basi kulikuwa na mtu mmoja. Inawezekana huyo mtu mmoja ni mimi ama ni wewe. Jina lake aliitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Berokarathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri. Wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye, tangu mabega yake kwenda juu alikuwa ni mrefu kuliko watu wote. Mstari wa 3. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanaye, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukatafute punda hao. Naye akapita katika nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita katika nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha akapita katika nchi ya Shaalimu, wala hawakuwako. Wakapita katika nchi ya Benjamini, wala hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije hata kufikiria habari za punda akatufikiria sisi. Mstari wa 6. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu. Sema mtu wa Mungu. Naye ni mtu mwenye kuheshimiwa. Sema mtu wa Mungu ni mtu mwenye kuheshimiwa. Mimi na wewe tunaheshimiwa kwa sababu tuna Mungu. Na jioni ya leo tutakaa kwenye viti vya heshima. Anasema mtu huyo ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi tuende huko, labda yeye aweza kutuambia habari za safari yetu tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee huyo mtu kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Sema tuna nini sisi? Yule mtumishi akamwambia Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo shekeli ya fedha. Sema robo shekeli ya fedha. Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hapo zamani katika Israeli, mtu alipoenda kuuliza kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye nabii sasa, hapo zamani aliitwa muonaji. Haleluya. Mstari wa 15, Samueli wa kwanza 9:15 mstari.
Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla hajamwendea, akasema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe umtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimeuangalia watu wangu kwa sababu ya kilio chao kimenifikia. Mstari wa 18. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya muonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi muonaji. Tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiulize kwa ajili yao, maana wameonekana. Mwambie jirani yako, punda wako wameonekana. Ulichokuwa nakitafuta leo kitaonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe? Basi Sauli akamjibu akasema, je, mimi si Mbenyamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli, na jamaa zangu yote si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benyamini? Kwa nini basi ukiniambia hivyo? Mstari wa 22. Naye Samueli akamtwaa Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa, nao jumla yao walikuwa watu kama 30. Nisikilize mwana wa Mungu, nisikilize. Mahali hapa tuliposoma, tunasoma habari za mtu aliyepata faida ya kujihuzurisha mbele za Mungu. Biblia inaeleza habari ya Sauli, Sauli mwana wa Kishi. Baba yake anamtuma, anamwambia, mwanangu, nenda katafute punda wangu waliopotea. Zamani zile punda ilikuwa ni wanyama wanaotumika kwa ajili ya kusafirisha mizigo. Kwa ukisikia mtu anapunda, huyo ni tajiri. Ukisoma kwenye Biblia mtu anapunda, maana yake yeye anashughulika na mambo ya transportation. Ndio maana hata Yesu wakati anasafiri kutoka Israeli kwenda Misri alipanda punda. Kwa usichukulie punda kama ambavyo tunawachukua sasa, kwa sababu kuna magari, kuna ndege, kuna meli. Zamani zile watu, wafanyabiashara, wakulima walikuwa wanatumia punda kubebea mizigo. Kwa hapa tunamuona Sauli. Biblia inasema anatumwa akatafute. Kwa pointi ya kwanza ni mtu kutumwa kwenda kutafuta. Na wewe mwaka huu ni mwaka wako wa kutoka kwenda kutafuta. Nasema mwaka wako huu ni mwaka wa kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, lengo ni kutafuta. Kwa hapa tunamuona Sauli anakwenda kutafuta, akaondoka na mtumishi wake. Biblia inasema akapita katika nchi ya vilima vya Efraimu, hakupata. Akapita katika nchi ya Shalisha, hakupata. Akapita katika nchi ya Shaharimu, hakupata. Akaenda katika nchi yao wenyewe ya Benjamini, hakupata.
Akaenda mpaka nchi ya Sufu, na pale katika nchi ya Sufu hakupata. Kwa hapa tunaweza kuona jinsi ambavyo mtu unaweza ukatoka ukaenda mji, ukaenda mkoa, ukaenda taifa kwa taifa, unatafuta lakini upate unachokitafuta. Nataka nikwambie kuanzia leo unakwenda kupata. Sio kila anayetafuta anapata. Ndio maana nimesema mwaka huu tunataka Bwana hatutangulie tutokapo na tuingiapo, ili tutafute na tupate. Makofi kwa Yesu. Biblia inasema Sauli alipofika katika nchi ya Sufu, akamwambia mtumishi wake, turudi, tunachokitafuta hatupati. Kuna watu tangu mzaliwe mnatafuta mauchumi, mnatafuta fedha, mnatafuta kujenga, hampati. Lakini natangaza mwaka huu ni mwaka wako wa kupata. Ninarudia Kiswahili kinachoeleweka. Huu ni mwaka wako wa kupata. Huu ni mwaka wako wa kupata. Huu ni mwaka wako wa kupata. Sio mwaka wa kukosa. Ulikosa miaka yote, sasa unakwenda kupata. Potelea mbali, nani alikuroga? Mimi leo nimesimama hapa, Isaya 22:22, nitakalolifungua kwako leo linafunguliwa, na nitakalolifunga kwako leo linafungwa. Na leo nafunga roho ya mahangaiko isiwe kwako, roho ya kukosa isiwe kwako, roho ya kutokupata isiwe kwako, roho ya umaskini isiwe kwako. Biblia inasema Sauli akamwambia, tumetafuta kote kote kwa mbinu za kila namna hatujapata. Yule mtumishi akamwambia, hapana. Kama kuna watu wanakuambia huu mji umeshindikana, hao ni wao. Natangaza huu mji ni mji wako, Bwana amekupa, unakwenda kupata. Watarudi wao wakati wewe unashamiri, unaenea, unaongezeka kiroho na kiuchumi, kiroho na kimaisha. Sema amina, aliyeokoka apokee. Unapomwamini Yesu Kristo ukatubia dhambi na ukaziacha, Biblia inasema tazama ya kale yanakwenda kupita, na ya kale yakipita acha yapite. Na leo tunatangaza mapya. Magonjwa yapite, umaskini upite, ulevi upite, uzinzi upite, uongo upite. Historia yako ya zamani yote iambie bye bye. Biblia inasema Sauli akamwambia turudi. Yule mtumishi akasema hapana. Katika mji huu, katika nchi hii yuko mtu wa Mungu. Nami natangaza katika nchi hii nipo mtu wa Mungu. Huna sababu ya kurudi kijijini, huna sababu ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, huna sababu ya kukata tamaa. Njoo kwa mtu wa Mungu FJ Katunzi uombewe. Akasema katika mji huu yuko mtu wa Mungu. Nami niko hapa, sio mtu wa shetani, mimi ni mtu wa Mungu. Wewe baba, mama unayesumbuka, njoo pokee majibu yako mwaka huu. Ukipita mitaani kuna mabango, wengine ameandika niko hapa babu, toka Sumbawanga naongeza makalio, nenda kaongezewe.
Na sisi tunaweka bango letu liko mahali hapa, tunasema Yesu aliyefufuka yuko mahali hapa, anaponya na kuokoa. Tangaza habari yetu, tangaza kanisa letu, tangaza habari za mtu wa Mungu anayepatikana Kijichi City Center. Tuko mahali hapa, watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanabarikiwa, watu wanasonga mbele. Huu ni mji wa kupeleka watu mbinguni. Watu wakikuuliza twende kwa nani, waambie twende kwa mtu wa Mungu, yuko pale Kijichi, anaitwa Mchungaji FJ Katunzi. Huyu atakachokuombea unakwenda kupata, atakachokuombea ni kweli tupo, nami naiachilia kweli, pokea kweli. Yule mtumishi kamwambia usiondoke, twende kwa mtumishi. Haleluya. Sauli akamwambia tunakwenda, twende na nini? Hatuna sadaka. Kutoka 23 mstari wa 25 26. Lakini kabla ya mistari hiyo, Kutoka 23 mstari wa 15, Bwana anasema asionekane mtu mbele zangu mikono mitupu. Sauli amefundishwa, anajua hawezi kwenda mbele za Bwana bila sadaka. Na we mwaka huu weka nidhamu, usiende mbele za Mungu bila sadaka. Huyu akamwambia kuna robo shekeli, twende nayo tukajihuzurishe mbele za Bwana. Wakaenda mpaka kwa Nabii Samueli ili kujihuzurisha mbele za Bwana. Watu wa Mungu, jioni ya leo iko faida kubwa sana kiroho na kimwili mtu anapojihuzurisha mbele za Bwana. Unapokuja mbele ya Bwana na uzao wako, unapokuja mbele za Bwana na mali zako, unapokuja mbele za Bwana kwa ajili yako na watoto wako, Mungu ataonekana. Kitabu cha Ezra sura ile ya 8 mstari wa 21 hadi 23. Anasema nikaamuru kufunga ili kujihudhurisha mbele za Bwana, kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Unapoenda mbele za Bwana ukajihuzurisha, Mungu atakufungulia njia iliyonyooka wewe, watoto wako na mali zako. Bwana atakufungulia njia iliyonyooka, mapito yako yatanyoshwa, njia zako zitanyoshwa. Elimu, kazi, kokote unakokwenda Mungu anayanyosha mapito yako. Kienda ukurasa wa 8 kuna faida ya pili. Unapojihuzurisha mbele ya Bwana, Bwana atajidhihirisha tena kwenye kazi zetu za mikono, ili tuwe na ustawi na baraka zitokazo kwake. Utasoma Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 14. Yesu akajidhihirisha tena. Wewe ni mtumishi, jihuzurishe mbele za Bwana. Wewe ni mfanya biashara, jihuzurishe mbele za Bwana. Wewe ni mkulima, jihuzurishe mbele za Bwana. Wewe ni mjasiriamali, jihuzurishe mbele za Bwana. Wewe ni mwanafunzi, jihuzurishe mbele ya Bwana. Ukijihuzurisha mbele ya Bwana, Bwana anajidhihirisha kwenye maisha yako, kwenye kazi zako za mikono. Namba 3, unapojihuzurisha mbele ya Bwana, faida ya tatu, utafunguliwa njia ya baraka. Wewe na familia yako hakika utabarikiwa.
Tunamuona mwanamke mmoja Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, kurasa wa 10 kwenye kitabu chako. Huyu mama mwanamke mmoja, mke za wana wa manabii, familia yake inasumbuliwa na madeni, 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 madeni mwaka kwa mwaka. Huyu mama alichukua hatua ya kwenda mbele za Bwana, ya kwenda kujidhihirisha mbele za Bwana ili atamkiwe baraka. Na jioni ya leo, wale wote mliozunguka kwenye mikono ya madeni, Bwana akuonekanie. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana anasema ulivyozunguka kwenye madeni, kwenye magonjwa, kwenye njaa, kwenye umaskini, sasa yatosha. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Bwana, huyu mama akaenda kwa nabii Elisha akamwambia, mtu wa Mungu, mme wangu kafa, alikuwa anamcha Mungu, kaacha madeni. Kuna watu kwenye familia ni shida. Kuna watu kwenye koo zenu ni shida. Leo Bwana ajidhihirishe kwako, hakuondolee shida ndani ya mwaka huu, hakuondolee vilio ndani ya mwaka huu. Hata kama unadharauliwa, pokea heshima yako leo. Faida. Bwana hataibariki miliki yako, hatabariki uzao wako, na atakufanya kuwa heshima katikati ya ndugu zako. Kuna watu mnaonekana onekana tu mpo mpo. Bwana ameniambia mwaka huu heshima yako aliyoipanga Mungu kwako inarudi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10, kuna mtu mmoja anaitwa Yabes. Yabes alizaliwa na mama yake. Kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, mama akamuita jina Yabes, maana yake huzuni. Kuna watu hapa kina taabu. Kuna watu hapa mnaitwa shida. Kuna watu hapa wanaitwa sijaona. Mwaka huu unakwenda kuona. Hujaona. Nasema potelea mbali, jina lako unaitwa shida, jina lako unaitwa tabu, jina lako unaitwa sijaona, jina lako unaitwa sikuzani. Sikiliza nikwambie mama, hata kama hawakuzani, Mungu alishakuzania. Pokea baraka yako, pokea heshima yako, pokea ushindi wako. Huu ni mwaka wako wa kuinuliwa. Yabes akayageuza maisha yake. Biblia inasema Yabes alipomjua Mungu, Yabes alipomwamini Mungu aliye hai, akaachana na historia zilizochoka. Na jioni ya leo, historia iliyochoka achana nayo, chukua historia mpya. Mwambie jirani yako, historia yangu inaitwa nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yabes akayageuza maisha, wakamuomba Bwana, na leo tunaomba. Nimeandika nikasema ukurasa wa 11, Yabes alikuwa na tumaini, alikuwa na tumaini, alikuwa na tumaini kuu kwa Mungu, great ambition. Alikuwa na strong wish. Baba, mama, leo uwe na great ambition, uwe na tumaini kuu katika Yesu. Yeye aliyeshinda kifo na mauti. Walimwekea mawe, walimwekea mawe ili asifufuke, lakini alifufuka. Nami natangaza potelea mbali, nani kakuwekea jiwe, jiwe leo linavingishwa. Yesu alimzika kwa aibu, lakini alifufuka kwa heshima. Na wewe umezikwa kwa aibu, leo unafufuka kwa heshima.
Nasema leo nafuka kwa heshima. Nasema leo nafuka kwa heshima. Anayenielewa apige kigeregere na makofi yenye heshima. Haijalishi wale waliokuzunguka wanakuwazia nini. Haugombei ubunge wewe. Kuna watu wanakuwazia mabaya. Kuna watu wanapanga mabaya. Kuna watu wanakunena kwa mabaya. Potelea mbali na maneno yao. Hayo maneno yao leo Bwana nakwenda kuyakomesha. Hatakapo kuinua mama, hatakapo kuinua dada. Oh my God, jiamini ili Mungu akuamini jioni ya leo. Yabes anajiamini. Huu sio mwaka kutembea unaburuza miguu. Yabes alikuwa na great ambition, a strong wish to achieve something. Ana imani kwamba katika Mungu anakwenda kupata, anakwenda kupata, anakwenda kupata. Nami naamini mwaka huu unakwenda kupata. Potelea mbali anayekusema hivyo ni nani? Wewe ni wa kupata tu. Yabes alikuwa na strong wish to success. Anayaona mafanikio mbele na ana imani kwamba hayo mafanikio anayaendea. Na we baba, na we mama, ona mbele, ona mbele, naona mbele yako, naona mbele yako. You are going to succeed. Mpe Bwana makofi rafiki. Hatuombi bila malengo, tunaomba kwa malengo. Tupandishwe ngazi. Yabesi alikuwa na imani kuu, a great faith. Alikuwa na imani kuu yenye kugeuza historia, na leo niko mahali hapa kugeuza historia. Yabes alikuwa na maombi mazito, great prayer. Kwa vitu vitatu vilikuwa kwa Yabes. Jambo la kwanza, alikuwa na tumaini kuu katika Mungu. La pili, alikuwa na imani kuu. La tatu, alikuwa na maombi mazito, great prayer. Kwa mwaka huu hatuna maombi ya regerege. Huu ni mwaka wa kumtaka Bwana na nguvu zake. Kama wao wanakesha kwenye vigodoro, sisi tunakesha kwenye maombi. Mkristo unayetaka uinuliwe, unayetaka ufunguliwe, zingatia hayo mambo. Faida ya tano nayosema, ulichopoteza utakipata tena. Kwa tumesoma habari za Sauli. Wakati anatafuta wale kondoo waliopotea, anafika nyumbani kwa muonaji. Na pale Sauli alikuwa anakwenda, mawazo yake anawaza, akaambiwa kondoo labda wako Kimara ama wako wapi. Inawezekana hata wewe leo umekuja kwenye ibada kwa sababu ni Jumapili. Sikiliza, leo sio Jumapili ya kawaida, ni Jumapili yenye kufanya uwe wa pili. Wewe kama unafikiria hii ibada ni ya kawaida, nataka nikueleze, leo ni wiki ya kwanza, ni siku yako ya kuondoka na funguo za baraka na ustawi. Kuna watu wengine mmekuja hapa muombewe tu. Maombi ya leo ni zaidi ya maombi, yatakufanya mwaka mzima umuone Bwana utokapo, uingiapo, kwenye afya, kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye kila kitu. Mungu atakuwa ndiye Mungu wako. Yesu anasema anionaye mimi amepata vyote. Wanatafuta punda tu. Sauli wakati anakwenda, Biblia inasema Bwana alikuwa amemwambia mtumishi wake, na Bwana aliniambia tangu mwezi wa 9 wako watu 300 nitawapandisha ngazi. Kabla hawajapanda ngazi nimeshawaona. Mmoja wapo ni wewe.
Jioni ya leo ni jioni ya kuinuliwa. Narudia Kiswahili, jioni ya leo ni jioni ya kuinuliwa. Haleluya. Wakati Sauli anafika, mtumishi wa Mungu anaelewa. Sauli haelewi. Mimi nakwambia ibada ya leo naielewa. Ibada ya leo naielewa. Maisha yako nayaona, naziona baraka zako, naiona heshima yako, naona kibali chako, naona mpenyo na kwenda kupenya haijawahi kutokea. Kuna watu watakwenda kulalamika kwamba ulienda wapi? Waambie nimeenda kwa Yesu Kristo. Huyo peke yake ndiye amerejesha heshima yangu. Pokea heshima yako. Sauli akafika nyumbani kwenye madhabahu ya Nabii Samueli. Samueli akamwambia, yako mambo mema ambayo Bwana amewawekea watu wake Israeli. Nami nakwambia yako mambo mema Bwana amewawekea watu wake Tanzania. Hayo mambo wewe ndiye unayekwenda kuyapata, yapokee sasa kiroho na kimwili kwa jina la Yesu. Yako mambo mema. Sauli anaanza kusikia na shangaa, mema, ninataka punda. Kuna watu hapa mna mawazo ya kipunda punda. Leo panua mawazo yako, panua uwezo wako, vyote vinavyotamaniwa na mataifa Bwana akupe wewe, akupe na ufalme, akupe na heshima, akupe na cheo, akupe na kibali zaidi ya hivyo ulivyoomba. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Maana yake mwaka huu kuna watu mtapokea baraka zaidi ya mlivyoomba, kiasi cha kujaa, kusukwasukwa na kushindiliwa. Watu waliokudharau watakuheshimu. Watu waliodharau nchi hii wataiheshimu. Watu waliodharau wewe na watoto wako watakuheshimu, kwa sababu Mungu anakwenda kutenda isivyo kawaida. Unapojihuzurisha mbele za Mungu kuna faida. Sauli akaweka sadaka yake. Zaburi 23:4, Bwana azikumbuke sadaka zako. Bwana azikumbuke sadaka zako. Narudia mpaka utasema amina. Bwana azikumbuke sadaka zako, azitakabari dhabihu zako, akujalie haja ya moyo wako. Biblia inasema mtumishi wa Mungu akamwambia Sauli, wakati umewadia, ufalme unakuja kwenye nyumba yenu. Akashtuka, mimi Benjamin, mimi sio Myuda. Sema mimi Benjamin. Kuna watu mna makabila yanadharaulika. Kabila lako potelea mbali, nani analizarau? Familia yenu potelea mbali, nani anaizarau? Mungu akikuheshimu utaheshimika. Sauli anamwambia mimi ni Benjamini, haya mambo hatukuandikiwa. Inawezekana hata kwenu watu hawajawahi kuchomoza, wewe ndiyo wa kwanza unayekwenda kuchomoza. Hawajaandikiwa, mimi nimekuandikia. Kama wao hawajakuandika, mimi nimekuandika kwa jina la Yesu. Wewe ni uzao wa kifalme, wewe ni uzao wa kiungwana, wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Ufunuo 5:9-12. Wastahili mwana kondoo uliyechinjwa, ukamnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila lugha, hata na mimi nimo. Kwa damu ya Yesu, wewe uliyeamini uhitaji kuchinja kuku tena.
Wewe uliyeamini uhitaji kufanya kafara. Wewe uliyeamini uhitaji kupata chumvi ya kujipaka ili kusogeze mbele. Nimepata kibali. Kibali chako, heshima yako inatoka kwa Bwana. Yesu amekufa msalabani ili Wakolosai 1:13 uhamishwe. Kweli ukoo wako ni watu fulani fulani, potelea mbali. Lakini mimi na wewe tumehama. Na mwaka huu tunahama. Na mwaka huu tunahama. Nasema mwaka huu tunahama. Tunakwenda kukaa kwenye viti vya wakuu. Tumehama. Huo mchungaji walinishika miguu yako au walikushika jana, leo nahama. Sauli anawaza kwamba yeye ni Mbenjamini, hawezi kuwa chifu. Kuna watu walizani mwanamke hawezi kuwa rais. Walizani hatuwezi kuongozwa na mwanamke. Wakawaza hivi. Siku moja wakashangaa. Haleluya. Hata kama wewe ni mwanamke, natangaza huu ni wakati wako wa kuinuliwa. Mfumo dume unafiria mbali, wewe utakaa katikati ya wakuu. Kama Mungu alimuinua Samia, atamuinua na wewe. Wakina mama vigeregere wanaojiamini, ukiliona jimbo liko wazi, weka jina. Sio akina mama mnazunguka na maembe, mnazunguka na miogo, mnazunguka na nini, unawaza kuzaazaa tu. Huu ni wakati wenu wa kukaa kwenye viti vya uongozi wa nchi. Kamata hilo bunge, kamata mikoa, kamata wilaya, kama Mama Samia anavyoongoza. Changamka Jeni Miso, kamata jimbo mwanangu. Omoyo, omoyo he. Anapiga omoyo mpaka bungeni. Sema amina kwa jina la Yesu. Sio mnaendekeza watu huko. Sauli anasema mimi Benjamini, mimi ni mwanamke, mimi, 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 mimi. Mbele ya Mungu. Madhabahuni unalia ovyo ovyo. Mimi ni mbwa mfu, wewe mfu kweli. Halo. Baba mama, ukijiamini, Bwana aliyewainua akina Debora, aliyewainua akina Miriamu, aliyewainua akina Dorkasi, aliyewainua akina Paulo, aliyewainua akina Barnaba, leo yuko hapa atakuketisha katikati ya kiti cha ukuu cha watu wako. Lakini kwa sababu watu wanakuona wewe ni mwanamke kusugua sufuria, basi akili zako sufuria sufuria. Leo naketi kwenye kiti. Nasema leo naketi kwenye kiti. Naongea na mwanamke leo naketi kwenye kiti. Naongea na dada leo naketi kwenye kiti. Nimemfurahia huyu dada, nasema mwaka huu najenga. Dada mdogo mwalimu kasema mwaka huu anajenga. Kuna mwingine yeye anakoboa uso tu na nini na nini. Hela nayo hawezi kununua uwanja, hawezi kujenga, yeye ni kubadilisha masaruni tu. Mama, ukiwa na maono makubwa utakuwa mkubwa. Ukiwa na maono makubwa utakuwa mkubwa. Nasema ukiwa na maono makubwa utakuwa mkubwa. Ukiwa na maono makubwa mtoto utakuwa mkubwa. Watoto ni wabeba maono ya familia. Jioni Mungu anavyokuona.
Unachokitafuta unakwenda kukipata. Bahati mbaya haujatafuta. Yesu anasema atakayenitafuta ataniona. Na jioni ya leo muone Yesu kwenye maisha yako, muone Yesu kwenye ndoa yako, muone Yesu kwenye kazi zako, muone Yesu kwenye familia yako, muone Yesu. Mimi ni Mbenjamini. Nehi. Wahindi tunasema nehi. Haleluya. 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 Mambo manyonge yasitoke kwenye kinywa chako. Hata kama unazomewa, wewe jipongeze. Hata kama kuna watu wanakuambia hata wewe waambie hata mimi. Maisha yako ya mbele yaseme sasa. Mimi huwa nasikiliza. Siku moja nikamsikia Rais Mama Samia anaambia kina mama wenzake, unajua mama, mwaka 2025 ni mwaka wetu. Unaelewa kwamba wengine wanafikiria hapa nimedondokea dodo, pamoja na dodo 25 naogombea mwenyewe. Unanielewa vizuri? Wewe unaona nini kwenye nafasi yako? Kama huyo mama rais wetu anasema 25 25 anatia mguu kama Mungu aishivyo, wewe unapangaje 25 25? Chukua jimbo. Kwani kuna dhambi gani kuchukua jimbo? Na akija mbunge hapa mimi sifurahi. Kwani nikiwa na mkoa hapa sifurahi? Nikiwa na jenerali sana nipigia na sauti mimi ya bure bure huku na mimi nasema asante sana. Hivi sipendi saruti, weka makofi, napenda saruti kweli kweli. Anajikunja anaachia, anasema naam naam mwanangu. Miri down hapa ni kuongema upako mwingine upande cheo. Na manyuta yake anakwenda chini naongezea anasonga mbele. Na mimi nasema kwenye kanisa na jenerali. Piga makofi majenerali, mnakwenda kupatikana. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Mungu ni Mungu aliyo hai, sio waliokufa. Sema anayaweza mambo yote. Bwana akupe nafasi, nafasi ya ukuu. Bwana akupe nafasi, nafasi ya kisiasa. Bwana akupe nafasi, nafasi ya heshima. Bwana ainue wafanyabiashara katikati yetu. Si wengine nilipoambia leo tutakaa kwenye viti vya ukuu. Unakaa kwenye ukuu unaenda wapi? Yaani unatafuta punda, umekuja humu unatafuta punda, alafu kae hapo ukatoka hapo unatafuta punda. Sauli alipoketishwa kwenye kiti, Biblia inasema alikaa miongoni mwa watu wangapi? 30 wenye heshima. Alipotoka pale ni mfalme, watu wote wanainama. Na jioni ya leo watu watakuinamia. Umeingia hapa unatafuta vitu vidogo vidogo. Nimemuomba Bwana usiku wa leo. Nilikaa hapa saa 8:30 usiku. Nikamwambia Bwana, kila atakayeingia hapa, oh my God, kama anawaza punda punda, Bwana ukampe ufalme, ukampe baraka, ukampe kuona mbele. Na jioni ya leo Bwana waketishe wanangu. Tumezunguka hatupati kitu. Huu ni wakati wenu. Huu ni wakati wako kanisa. Huu ni wakati wako mwanamke. Huu ni wakati wako mama. Badilisha biashara hiyo. Umekanda chapati, chapati, chapati mpaka watoto wanamaliza chuo kikuu chapati. Badilisha. Badilisha mkao. Kama ulikuwa ni dada wa kulegeza shingo, kaza shingo mwanangu, Yesu anarudi. Jenga nyumba yako mwenyewe. Usilegeze shingo. Mi mwanamke, mi mwanamke. Mi maskini, mi maskini. Mungu leo hana kiti cha maskini. Bwana Sema Samueli wa kwanza anakwenda kuwanyanyua watu wanyonge, waliozarauliwa, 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 warokole mlizarauliwa, wakasema hamna kitu. Huu ni wakati wenu wa kujenga miji yenu, huu ni wakati wenu wa kutawala na kumiliki wanangu. Mungu akupandishe. Sauli akaambiwa tulia, usiwe mbishi. Kuna watu wengine ni wajuaji kuliko. Kaambia keti mwanangu hapa. Sauli akaketishwa, akamiminiwa mafuta, akaambiwa kuanzia leo wewe ni mfalme wa Israeli. Kuanzia leo Mungu amekuinua. Kuanzia leo wewe baba, wewe mama na watoto wenu mmeinuliwa. Kiti kilichokuwa kimewashikilia kimevunjwa, na Bwana anawawekea kiti kingine. Anakwenda kuandalia meza na viti vya mbele. Nani angelijua Daudi angekuwa mfalme? Nani angejua Sauli Benjamini angekuwa mfalme? Bwana alishasema fimbo ya enza itaondoka katika Yuda, lakini Benjamini akapata baraka. Nani alijua mwanamke anaweza akawa rais wa nchi? Nani? Nani? Lakini leo Mungu anafanya makubwa zaidi ya tarajio la mwanadamu. Wewe uliye na imani unasema Mungu, leo mimi, mimi na mimi, uniinue, uniketishe kwenye kiti cha ukuu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia, na kuinulia Baba, hey,
Inua mikono yako rafiki. Na kuinulia.
na kuinulia
Inua juu.
Kuinulia juu, mtetezi wangu, Mwokozi, kimbilio langu, msaada wangu, msaada wangu, wewe Baba, kama wewe Baba yangu Bwana, na kuinulia macho, una kama wewe yangu, nakutazama wewe, wewe Baba, kanisa, nakuinulia macho wewe Bwana, nakutazama wewe, nani kama wewe Baba?
Inua mikono ya kanisa. Raka sakaba. Rumbo sakaba. Na
Ukase shuka Baba, na kuinulia macho yangu Yesu,
kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
wewe Baba, haleluya. Oh,
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
oh, na kuinulia macho yangu,
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
mikono yako nyosha kwa Bwana, hakuna kama wewe Yesu.
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Hey! Na kuinulia macho yangu,
Na kuinulia. Inua mikono yako juu.
maana bila wewe siwezi.
Mwamini Mungu.
Shuka Baba, shuka Baba, oh!
Mungu anashuka.
Shuka Bwana. Roho wa Bwana shuka, shuka,
Shuka Bwana, shuka Roho, shuka Baba, shuka Yesu, shuka Baba, shuka Baba, shuka Yesu, shuka Baba.
shuka Bwana, shuka Bwana, tujaze tena. Oh Baba, oh shuka Bwana, kwa nguvu zako, ponyaji wangu, oh shuka Bwana.
Okatakarama reke sekerema Orama sakaraba koriandaraba ondaraba riandaraba sairaboboria rakatakarama koria indiriboriandaraba kairabo. Roho wa Mungu anashuka, Roho wa Mungu anashuka. Omba kila moja, ambie Bwana rimbo sakaraba, na kuinulia macho, na kuinulia mikono, na kuita Bwana, wewe uliye Bwana mabwana, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya kanisa letu. Bwana ramakaira indiriboriandaraba, tunakataa viti vya unyonge, tunakataa viti vya unyonge. Kiti cha unyonge kikatae, kataa kiti cha unyonge, kataa kiti cha magonjwa, kataa kiti cha ufukara, kataa kiti cha mahangaiko. Bwana rabakairabo, anza kukataa hicho kiti cha babu yako, hicho kiti cha bibi yako. Mwambie Bwana shuka leo, na kuinulia mikono, nainua uzao wangu, nainua familia yangu, nainua taifa langu, nainua uchumi wa watu hawa. Piga kelele mama, omba kama utaomba. Leo ni siku yako ya kuandika historia. Rakataka sakaraba yakataka sakaraba ondaraba kairaba. Andika historia yako, andika historia ya familia yako, andika historia ya uzao wako. Usikubali mama kuwa mtafuta punda. Ufalme ni wako, ufalme ni wako, ufalme ni wako. Piga kelele, Bwana ameshuka, namuona Bwana. Yakatakasa yakatakasa ondaraba kaira yaka yaka rikotokosaka. Omba kwa imani, ita mwenye nguvu, ita mwenye uweza, ita mwenye mamlaka, ita anayeponya, ita anayeokoa. Yesu wa Nazareti, tunakuinulia Bwana. Wako waliotudharau, waliwadharau wanawake. Piga kelele mwanamke, mama uliyedharauliwa, mama uliyedharauliwa, dada uliyedharauliwa, piga kelele leo, ita Yesu, haja kudharau. Mwambie Baba, niko mahali hapa Yesu, niko hapa na uzao wangu, naandika historia. Rakatakasa mbele za Bwana, andika historia. Omba mama, omba kijana, leo ni siku yako, nasi tunaingia kwenye viti vya ufalme, viti vya wakuu. Tunakamata majimbo, tunakamata wilaya, tunakamata mikoa, tunakamata biashara, tunakamata miji. Anza ukamata waliotunyang'anya, walisema tuiname ili wao wapite. Bwana amesema waliokuambia inama watainamishwa wao, wanainama mbele yako, wachawi na waganga. Kila aliyeshika hizi ndani ya nchi hii anakatiliwa mbali. Bwana akuinue leo. Yakasakaba. Omba kanisa, inua elimu yako, inua masomo yako, inua utumishi wako, inua karama yako. Leo ni siku ya kuliandika jina lako. Unakwenda kuketi, Bwana anakuketisha, Bwana anakuketisha. Nakiona kiti, kiti kinashuka, nakiona kiti, kiti cha Bwana anakuketisha kwenye kiti chake, kiti cha uponyaji kinashuka kwako, kiti cha rehema, kiti cha rehema, kiti cha rehema. Nenda kwenye kiti cha rehema, nenda kwenye kiti cha rehema, nenda kwenye kiti cha rehema na neema, nenda kwenye kiti, kiende kiti dada, kiende kiti dada, kiende kiti mama, nenda kwenye kiti. Huu ni wakati wako wa kukiendea kiti, kiti cha rehema, kiti cha ukombozi, kiti cha uponyaji kiko mbele yako. Bwana wa mabwana anasema, wanangu, nigeukieni mimi nami nitawageukia. Ora maserebo yakatakarabaira ondarabakairabo. Waliokudharau, waliokudharau, dharau zao zinaondoka. Naliinua kanisa, nainua taifa letu, nainua utakatifu wako leo Bwana. Waketishe kwenye viti, viti vya wakuu, waliopokonywa, waliopokonywa ndoa, wape ndoa zao, waliopokonywa biashara, wape biashara zao, waliopokonywa watoto, warudishie watoto, waliopokonywa kazi, leo napewa kazi. Walinyang'anywa ndoa, walinyang'anywa heshima, heshima yako inarudi. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, watoto wako wameteseka, Wamehangaika miaka mingi, wamehangaika miaka mingi, wamehangaika miaka mingi, wamehangaika miaka mingi, wamehangaika miaka mingi. Leo nawapandisha ngazi, ngazi ya kifalme, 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 ngazi ya kifalme. Walichopoteza, walipoteza ndoa, walipoteza kazi, walipoteza heshima, walipoteza kibali, walipoteza cheo, vyote vinarudi. Roho Mtakatifu shuka na wasimika, na wasimika, na wasimika kwenye viti vya enzi. Ninakusimika kwenye nafasi hiyo. Rikataka sakarama kushika. Ulinyang'anywa, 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 ulinyang'anywa. Leo tunarudisha. Leo tunarudisha Baba. Leo tunarudisha Jehova. Leo tunarudisha vyote. Inua mikono yako, rudisha vyote. Anza kurudisha vyote ulivyonyang'anywa. Rimbo sakaraba. Rombo tokosika. Roko shakaraba. Inua mikono yako na kwenda uketishwa sasa. Kamata kiti chako unachokitaka. Omba, omba sana. Omba sana. Omba sana. Omba sana. Omba sana. Hebu piga magoti hapo ulipo. Umwinulie Bwana mikono. Kanisa, ninawainua mbele za Bwana Mfalme. Wewe ndiye mwenye kiti uliye na kiti. Tuketishe kwenye kiti chako Bwana Yesu. Tuketishe kwenye kiti cha baraka, tuwe na baraka. Tuketishe kwenye kiti cha heshima, tuheshimike Mungu. Wako waliotufanya tukawa watu wa kudharauliwa. Tulionekana hatupo, lakini tupo. Baba, naliinua taifa letu Mungu mkuu. Liwe ni taifa lenye heshima na watu wake wawe ni wenye heshima. Ardhi hii naibariki. Taifa letu nalibariki. Na muinua kiti cha urais, rais wa nchi hii. Mfanye kwa heshima mbele ya watu wako na aheshimike. Wewe ndiye uliyemketisha, ukampa nafasi. Mungu yathibitishe maono alionayo juu ya watu wako. Maelfu kwa maelfu, mamilioni kwa mamilioni ya Watanzania wanamtazama Mama Samia. Mpe hekima, mpe maarifa, mpe ujuzi, mpe maisha marefu. Bwana, kiti chetu kipo ndani ya nchi hii, nasi tunakwenda kumiliki. Miji tuliyopokonywa tunakwenda kuipata. Na kile ulichokuwa ukikitafuta, Bwana anasema amekupatia. Kama ulitafuta ndoa, pokea ndoa. Kama ulitafuta heshima, pokea heshima. Kama ulitafuta utajiri, pokea utajiri. Kama ulitafuta ushindi, Mungu akupe. Ni kitu gani ulichokuwa unakitafuta? Leo hii kipokee. Leo hii kipokee. Nami nakuketisha kwenye kiti. Keti kwenye kiti. Keti kwenye kiti chako. Keti kwenye kiti chako. Keti kwenye kiti chako. Keti kwenye kiti hicho. Bwana, kila mmoja anaketi. Nami nimeketi mahali pa heshima pa watu wako. Viti hivi ni vingi na watu wako ni wengi. Bwana, kila mmoja umketishe. Kiti cha ukuu na kiweka kwako. Kiti cha ukuu kiwe chako. Kiti cha heshima kiwe kwako. Na kama kuna mtu alijaribu kukaa leo, kwa heri ameshuka.
Kuanzia leo kila utakapokwenda watu watasema wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Watu watasema ulikuwa wapi? Kuna watu mlikuwa muonekani, sasa nuru yenu imepambazuka. Ibada ya leo ni ibada ya heshima kwa wanaotaka heshima. Mungu akupe mara saba, uketi mahali pa wakuu, uketi mahali pa wakuu na uyamiliki malango ya adui zako. Miezi 12 na iweka mikononi mwako ukatawale na kumiliki. Bwana akutunze, Bwana akulinde, na Bwana aubarikie uzao wako na mali yako akaizidishe. Katika jina la Yesu, watu wote tuseme amen.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.